Habari yako mwanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hizi ni picha ambazo zimeweza kupostiwa hapa za Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana niliweza kuletea by the way hii video ambayo Mama Dangote aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa akimtengeneza nywele Diamond Platnumz. So hizi ni picha ambazo zimeweza kupostiwa hapa pia kutoka kwenye hizo video ambazo nilikuletea siku ya jana, na maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema wamama, tusisahau kuwapambania watoto wetu. Huyo ni Maimartha. Huyu anasema Zuchu yupo Kenya, wewe unakwenda kumpikia chai. Kwamba Zuchu yupo Kenya, wewe utakwenda kumpikia chai. Huyu akaja akasema mashine ya umbea ishafika. Kwa sababu kwamba Diamond ana bahati sana kuzaliwa na mama Nasibu. Huyu anasema mbona mama anarudi kuwa binti, nini siri? Huyu anasema siri ni michuzi, siri faranga, siri pesa. Huyu akaja akasema hiyo ilikuwa kazi ya Zuchu kuifanya. Anasema huyo mama anafanya hiyo kwamba huyo mama hiyo kazi anaoifanya hapo akamfanyie mume wake. Huyu akaja akasema Zuchu kazi yake ni kuingiza pesa, hebu tulieni kwanza. Kwa sababu kwamba na wewe nawe uko kila mahali, ulitaka aingize nini? Watu wamezoea kukaa wanashangaa kupata hard working lady. Huyu akaja akasema tutafuteni pesa, tafuta hela uone uchungu wa tumbo tumbo la kizazi la mama yako. Huyu akaja akasema mothers love, big boss familia, si ndio? Anasema kwamba respect mama kama mama, yani wakwe mje na akili timamu. Wakwe mje na akili timamu. Huyu akaja akasema kweli leo nimeamini Bi Sandra akafanana sana na Tiffah. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema sana akafanana sana na Tiffah. Huyu anasema mtoto kwa mama hakui. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema huo upendo wa kweli kwamba mwenye upendo wa kweli hapa duniani ni mama pekee. Huyu anasema like mother like son. Amazing sana. Kwani Zuchu uko wapi jamani? Zuchu chu chu chu. Mama ni mama tu. Slide ya tatu big yupo kama Franklin Signed. Wanangu wa Snowfall wameshanielewa. Huyu anasema kwamba alivyofunga tu hiyo nguo Mama Dangote utajua ni wa mwisho wa reli. Huyu anasema kwamba hivi Uncle Shamte ameshafukuzwa kwenye familia nini? Kwa sababu kwamba jamani mpaka anaogopa siku asije akaropoka kila kitu. Nilikuwa na muandaa Simba kama taia siku ile, maana huyu mama ana Huyu akaja akasema naona watu wanaandika ujinga. Lini ulisikia mtoto kwa mama anakuwa hata kizeka utembelee fimbo. Mungu akimjalia uzima mama yako utakuwa mkubwa kwa mkeo ama kwa mumeo na huko nje, ila ukifika kwa mama yako mtoto na ataku kwamba ila ukifika kwa mama mtoto na atakuota karibu mwanangu. Jamani huyu hapa mwishoni sijui amemalizia kwa kuandika nini. Lakini ndio hivyo, nadhani tumemuelewa alichokuwa anamaanisha. Huyu anasema viatu ndio vimeharibu, wacha nitafute pesa kabla ya yote. Mwingine akaja akasema mom of boys, tuna upendo sana na vijana wetu, Mungu atutunze kwa ajili yao. Huyu anasema amen, mwingine akasema amen. Faidha Ali akaja akasema nawapenda sana. Huyu akaja akasema kama nakuona kwa kinali utakavyojishaua sasa. Faiza Ali akaja akasema inshallah nimepata hisia fulani hivi, haya machozi ya Mama Dangote. Huyu anasema kwamba inshallah, kwa sababu kwamba we tena usikose kupenda mambo kama haya, unakosaje? Huyu akaja akasema kwamba nimekuona huku moyo wangu umetulia kila wakati napita kwenye peji yako. So huyu ni shabiki wa Faiza Ali. Haya.
So Faiza Ali anasema amepata hisia fulani hivi baada ya kuona Mama Dangote kaweka machozi, emoji za machozi kwenye peji yake baada ya kuwa ameposti hii video na kumambatanisha huo wimbo kwake Diamond Platnumz Nawaza. Katika kipande cha nawaza siku nitakapokufa mama yangu nani chozi atamfuta. So Faiza Ali anasema kwa vile na watoto wa kiume pia amepata hisia fulani hivi kwamba na kweli watoto wake pia hata siku akiondoka nani ambaye Faiza Ali atamfuta machozi na vitu kama hivyo. Huyu anasema raha kweli kweli. Huyu anasema kwamba hivi Watanzania aliyewaroga ni nani? Mnapata wapi nguvu na raha ya kuja kucomment kwenye peji za wasanii au msanii ambaye ameshindwa kutumia brand na influence yake kama msanii mkubwa Tanzania kupaza sauti, kukemea mauaji na upotezwaji kwa watu wa Tanzania? Nyie mnaona ni sawa? Kwa nini mpo huku kwenye huu upuuzi ndo unawatoa kwenye reli? Na hizi drama za Diamond Platnumz na familia yake zinawasaidia nini? Inaumiza sana. Wengine mmemfollow kabisa wakati nchi yenu inaliwa na vigogo wa nchi. Watanzania amkeni kutoka usingizini. So huyu hapa ni wale wanaharakati wale. Wanaharakati wale. So ana mind kuona Watanzania wako busy kwenye mapeji huku ya mastaa, wanaacha kupambana kuwa busy kwenye peji kama mtu kama Mange Kimambi na vitu kama hivyo. Haya. Huyu anasema kwamba machozi ya Mama Dangote ni laana kwa Harmonize, mzee Popo anayemroga mwanae. Huyu anasema kwamba kuwa mama ni raha sana nyie. Mtoto akui kila siku namuona mtoto alafu litokee jinga limoja linipangie kuhusu mwanangu. Lo, anasema nikamkanyaga nyoka mkia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mama Dangote, mama ndo Mungu wa dunia, ndo Mungu wa pili duniani. Akitoka Mungu muumba, wa pili ni mama mzazi. Mama ndo baraka kwa mtoto. Mama Dangote kwa upendo kwa mwanao, bado mtoto kwa mama hakui. Wajibu wako akitoka kumwangalia yuko vizuri mwanao. Mama Dangote Mungu wa pili kwa Simba. Usijui, nadhani alikuwa anajifunza kuandika Kiswahili. Huyu akasema kwamba mama yetu mashallah Nillan, kwamba Nillan look alike. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz hapo amefanana kweli na Nillan. Haya. Kwa sababu kwamba this kind of bond is unbreakable. Hakuna kama mama. Mnapenda tu kumchokonoa huyu mama. Kosa lake ni lipi hapo?